Mtazamaji wa TBC, karibu katika matangazo ya Wakulima Nane Nane, na hapa ni katika viwanja vya Temi Njiro jijini Arusha. Tumefika katika banda la Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Tutakutana na wataalamu hapa ambao wao watazungumza ni kwa namna gani maonesho haya ya 2024 wamejipanga kuwafikia wakulima. Habari za leo?
Salama, jina langu naitwa Munguatosha Ngomuo, ni mkuu wa kanda ya Kaskazini, Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima hasa kuhusu matumizi ya mbegu bora zilizothibitishwa. Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania inajihusisha na udhibiti wa ubora wa mbegu kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbegu bora zenye tija kwa ajili ya kuongeza uzalishaji mashambani. Kwa hiyo hapa niko na maafisa wenzangu ambao wataelezea kwa undani zaidi kazi zetu na jinsi ambavyo tunajitahidi kuelimisha wakulima juu ya matumizi ya mbegu bora.
Unawaambia nini wakulima kuhusiana na mbegu bora?
Ninawaambia wakulima kwamba waendelee kutumia mbegu ambazo zina lebo ya ubora wa TOSCI ambazo zimethibitishwa ubora ili kuongeza tija katika uzalishaji wa kilimo. Na nawakaribisha katika viwanja hivi vya Nane Nane kuendelea kupata elimu juu ya matumizi ya mbegu bora zilizothibitishwa ubora.
Aha. Bado tuko hapa na wataalamu ambao wao watatueleza ni kwa namna gani sasa wamejipanga kutumia maonesho haya ya wakulima ya 30 kuzungumzia ubora wa mbegu. Habari za leo?
Salama. Mimi naitwa Nicodemus Tlanka, ni mkaguzi wa mbegu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Tupo katika maonyesho haya ya Nane Nane ili kutoa elimu kwa wakulima jinsi ambavyo tunatoa huduma zetu. Moja ya huduma ambayo tunatoa ni huduma ya kusajili na kukagua mashamba ya mbegu. Kwa hiyo hapa kwenye maonyesho haya tumekuja na baadhi ya magugu pamoja na mimea iliyoathirika na magonjwa kwa ajili ya kuonyesha wazalishaji wa mbegu ambao ni wadau wetu kwamba yapo baadhi ya magugu pamoja na magonjwa ambayo hayahitajiki kwenye mashamba ya mbegu. Ikiwemo hapa tuna haya magugu, ni magugu ambayo ni hatarishi yakiwepo kwenye shamba la mbegu. Ukiangalia magugu mbegu zake zinakaribia kufanana na mbegu za vitunguu. Kwa hiyo yakichanganyika kwa mfano kwenye mbegu za vitunguu inakuwa sio rahisi kutofautisha. Lakini pia mbegu zake hizi ni sumu yakichanganyika kwenye zao la ngano. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa magugu ambayo hayaruhusiwi kuwepo kwenye shamba la mbegu. Lakini kuna hili gugu, hili gugu linakaribia kufanana na ngano pamoja na shairi. Yakiwepo kwenye mashamba ya ngano au ya shairi inakuwa ngumu kutofautisha. Kwa hiyo na yenyewe pia ni gugu ambayo halitaki kuwepo kabisa kwenye shamba la mbegu za shairi au ngano.
Aha. Kumbe kumekuwa na magugu ambayo hayapaswi kabisa kuchanganyikana na mbegu nyingine, kwani tumeambiwa hata kuna sumu. Lakini bado tuko na wataalamu hapa ambao na wao bado wanaendelea kueleza ni kwa namna gani wamejipanga maonyesho haya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu bora ambazo hazina matatizo.
Kwa jina naitwa Irene Kinabo, ni mkaguzi wa mbegu. Baada ya mbegu kuchukuliwa sampuli, huwa tunapima ubora wa ile mbegu maabara, na tunaangalia asilimia ya usafi wa ile mbegu kwa maana ya purity test, na hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia katika upimaji wa usafi wa ile mbegu. Kuna hizi sivu kwa ajili ya kuchekecha, kutoa hizi dust, broken seed na wadudu au kuna mbegu za aina nyingine. Na hii ni magnifier na hii ni purity board ambayo nitafanyia kazi yangu hapa. Hii inakuza na kunirahisishia mimi kufanya sorting na kubaki na ile pure seed ambayo ndio itaendelea kwenye processes nyingine baada ya kukizi vigezo hapa kwenye purity test.
Aha. Kumbe hata unaweza ukatengeneza mbegu yako ikawa na ubora kwa kuichuja kupitia mitambo iliyoko hapa yenye ubora zaidi. Hapa bado tuko na wataalamu ambao wao bado watatueleza ni kwa namna gani wamejipanga kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu iliyo bora zaidi.
Asante. Jina langu naitwa Alex Kibaraza, ni mtafiti na mkaguzi wa mbegu. Kama mlivyoona kuanzia kule, ukaguzi wa mbegu unaanzia mashambani, maabara. Lakini baada ya hapo lazima tujiridhishe kwamba kilichothibitishwa kule shambani na maabara ndio kinawafikia wakulima. Kwa baada hapo tunafanya ukaguzi wa mbegu madukani. Kama mnavyoona, mbegu ambazo zinatakiwa kuuzwa madukani lazima ziwe na lebo ya TOSCI. Lakini kwa zile ambazo zinatoka nje lazima ziwe na lebo ya OECD.